Mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja ameweza kumvaa Upendo Nkone. Hawa wote ni wasanii naweza kuita hivyo au waimba Injili. Sasa Martha Mwaipaja aliingia katika upande wa Instagram, aliongea vitu vingi sana kuhusiana na mwimbaji Injili Upendo Nkone kwamba alimtishia. Sasa tunaona kabisa kwamba maneno haya kuna kitu ambacho hakiko sawa, ambapo tunaona kwa mujibu wa Martha anasema kwamba Upendo ni mtu ambaye anamzungumzia vibaya, lakini pia anadanganya umma kwamba alimtishia maisha na vitu kama hivyo. Lakini pia anasema kwamba Upendo Nkone ni mtu ambaye anamzungumzia vibaya kwa watu, kitu ambacho nakina kabisa kwamba anazingua. Na tunaona mambo yamekuwa mengi sana, mengine siwezi kuyatamka, lakini tunaona ni bifu zito, bifu la moto kwelikweli. Tunaona Martha ameweza kutokwa povu zito kuhusiana na mwimbaji wa Injili Upendo Nkone. Sasa kitu kinachoonekana ni kwamba huo ugomvi ni wa muda mrefu. Kwa mujibu wa Martha mwenyewe anasema kwamba hawajawahi kuongea yeye pamoja na Upendo Nkone zaidi ya miaka 9. Yaani zaidi ya miaka 9 hajawahi kuongea na Upendo Nkone. Kwa hiyo ni watu ambao hawana ushikaji kabisa, hawana urafiki, hawana ule upendo zaidi ya miaka 9. Kwa hiyo inaonekana wametibuana, kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Sasa kwa mujibu wa Martha anasema ugomvi mzito kati ya Martha na Upendo Nkone, inasemekana huu mwaka wa 9 sasa hawaelewani, na jana wametibuana kabisa baada ya Upendo kumchana Martha kwamba hana nidhamu na alimtishia maisha wakati ule wa kesi ya mama Martha. Maanake ni kwamba huyu Martha Mwaipaja alikuwa na kesi na mamake mzazi, na tunaona stori iliyokuwepo kipindi kile ni kwamba Martha Mwaipaja alikuwa amemnunia mama yake, hamtunzi mama yake na vitu kama hivyo, ameitenga familia nzima na hadi mdogo wake. Kwa hiyo kesi ilikuwa ni ya moto sana na mambo yalikuwa ya moto, na alikuja kwenye upande wa social media kama hivi. Kwa hiyo Upendo Nkone akasema kwamba huyu binti hana nidhamu na pia alitaka kuwasuluhisha, lakini inaonekana mbinu zikagonga mwamba na Martha hakutaka kabisa. Kwa hiyo tunaona Martha Mwaipaja akasema hapana, huu ni wakati sasa wa kuweza kumwelekeza huyu Upendo Nkone kwa sababu ni mtu ambaye anaingilia maisha yake na vitu kama hivyo. Sasa kwenye upande wa comment naweza nikusomee kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa, kwa sababu ni issue very sensitive na issue very serious kwa watu ambao wanafuatilia masuala ya dini na watu ambao wanajua kabisa kwamba ni watu wazuri sana. Kwanza ukija kwa Martha Mwaipaja na nyimbo nzuri sana za dini. Haya, hakika Ruben akasema haelewa neno utanieleza vizuri kwa Masa anataka kumpiga Dapendo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anataka kumpiga. Sijui na hicho Kiswahili anaongea nini. Mwingine akasema da 9 years watumishi. Sio kweli. Haka dada ni kaongo, ukisikia vizuri sauti ya upole. Mwingine akasema nipo upande wa Nkone, yule nyimbo zake ukitaka uombe sana anza nazo. Mwingine akasema mbona we na mwanao Joan sijui mnapenda kutishia. Siku moja Joan amekuja Dina anitishia eti sijui Martha unakumbuka kutumia navyo niambia sijui nitajieleza vizuri sehemu husika sijui nini hivi. Hawa wapo juu ya sheria, kila mtu anamtishia polisi. Kwa hiyo yani mambo yakishakuwa magumu sana kwa upande wa Martha, inaonekana anatishia polisi, anatishia sheria. Mwingine sio mwanae huyo ni mwingine anasema anatia unyonge hapa, tuache na drama zake. Mwingine akasema kama mama au basi huyu dada hana Mungu kabisa. Yani uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa huyu mwanadada haupo. Mtumishi wa Mungu upande wa kusifu na kuabudu, alafu uko proud kusema huongee na mwenzio miaka 9, hatari sana. Mwanetu tokea julikane anakoboa dishi limeyumba, ana kitu chochote. Mwingine akisema huku na kule kama mawingu, we upendo wa Yesu wanizunguka, au sio? Hatari. Huyu anaimba vizuri ila ni mtu mbaya sana. Mtu mbaya. Unamjua?
Mwingine akisema Nkone kanyoka, aka kingine kamejaa ubabaifu tu, kaenda kaenda zake. Mwingine akasema kwamba huyu mweu, huyu mama mwimbaji hapa, huyu dada dunia imemuadaa. Ukiambiwa ukweli chutama binti, hii ni dunia na Mungu yupo, na usio yani Mungu yupo. Mwingine akasema huyu dada hayupo sawa. Hayupo sawa, anaongea kama meno hana meno mdomoni, ni wachache wataelewa hili, yani hadi huruma sijui kapatwa na nini. Mwingine sema social media ni kama hajui Kiswahili, maajabu. Mimi sielewagi hivi, huyu hajui Kiswahili vizuri au ndio mbwembwe tu anaongea, utasema anajifunza lugha ya Kiswahili. Mnyakyusa anaongea hivi. Pongavo loli. Mwingine sema kaliwa kwanza, umeona macho hayo. Inaonekana akapiga. Mwingine sema hapana my dear, anaweza akawa yuko sawa kabisa, lakini katika maisha kuna watu natural hawawezi kujieleza wala kuongea, yani hata awe katika situation gani, yeye hawezi kuongea kitu kizuri akaeleweka. Rejea hata katika lile kesi na mamake, yani ndivyo alivyo. Mwingine kasema hivi huyu si ndio alikuwa haongei na mdogo wake na mamake, correct me. Mwingine sema kama unaifahamu asili ya shetani na waimbaji wa Injili, hili halitakushangaza, ni kuwaombea tu. Huyu dada anahitaji msaada wa haraka, anapoelekea atapotea kwa haraka. Haraka tu, ana shida kubwa. Mwenyezi Mungu amsaidie. Manake ndio vitu kama hivyo. Mimi nilisikia hayo mahojiano ya Lilian Mwasha na Upendo, aliulizwa swali kuhusiana na tunaona mwingine ametoa maoni yake akasema, Upendo Nkone mama mwenye nyimbo za kumtukuza Mungu, taifa zima linamheshimu. Leo katoto kanasimama kumvimbia mzazi. Martha na Upendo ni kama mama na mtoto. Upendo ni mama wa nyimbo za Injili. Haka katoto kana lewa na sifa hakaishiwi drama. Juzi kalikuwa na kiki kamemkataa mama, sijui hiki na hiki mpaka kashfa. Haya kanamvaa mama anaheshimika na taifa zima kwa wapenda gospel. Hakuna asiyemjua Upendo Nkone. Mama kanyoka, hana makando kando, akikosea anaomba msamaha, bishane na watu kama haka kadada. Hii dunia imefika mwisho, watoto kuwafokea wazee wazazi ajabu. Walokole wa siku hizi neno samahani na kuachilia moyo wameshindwa kabisa. Miaka 9 una kichongo na mtu na umeokoka, hii jambo halipo. Akasema hiyo sio walokole, kwani wapo wengi tu wamebebana na hawajaokoka. Kwa hiyo kumbeba mtu moyoni ni yeye mwenyewe na moyo wake, na hata haibu hana, anakuja kujimwanga huko eti miaka 9 aongee. Imeshinda hata kutafuta watu wakayamalize huko, likitoka hapo limeokoka. Yesu ndiye kimbilio langu. Da, hatari sana. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.